Ujambo msikilizaji, karibu katika kipindi cha kitabu chetu kutoka maktaba. Msimulizi wako ni mimi Fatia Bedi.
بألف ليلة وليلة.
Kabla ya kuendelea, nitarudia kidogo sehemu iliyopita.
بألف ليلة وليلة.
Mradi nikajikuta katika mji huo. Nilikuwa nimechoka sana kwa ajili ya jua kali lililonichoma wakati wa ile safari yangu ndefu. Mwili wangu wote ulikuwa umekauka na ngozi ilinibabuka mithili ya magamba ya mti uliokauka.
بألف ليلة وليلة.
Katika kutembea tembea kwangu mle mjini bila kujua nilikokuwa nikielekea, mwisho nikajikuta nimesimama mbele ya duka la mshona nguo mmoja. Baada ya kusabahiana naye na kutambua kwa mimi ni mgeni nisiyekuwa na asili ya kimaskini, akanikaribisha. Nilipojitambulisha na kuusikia mkasa ulionipata, yule mshona nguo akaniambia, Bin Sultan, jihadhari sana humu mjini, usijitambulishe kwa yoyote, kwani sultani wa nchi hii ni adui mkubwa wa baba yako. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Basi yule mshona nguo akanikaribisha ndani, akaniletea maakuli na kinywaji. Nilipokula na kupumzika, tukaongea mpaka usiku wa manane nilipoanza kusinzia. Hapo akanipatia mahali pa kulala mgeni siku tatu. Siku ya nne mwenyeji wangu akanihoji kama nilijua kazi yoyote ya kuweza kunipatia riziki. Nilipomjibu kuwa mimi ni msomi alim niliyesomea dini na hau ya Kiarabu, mashairi na uandishi mzuri wa nakshi mbalimbali na kadhalika. Mwenyeji wangu akanijibu kuwa yote hayo hayahitajiki katika ile nchi, kwani watu walijishughulisha zaidi na biashara na kujitafutia riziki zao kuliko mambo ya elimu na maandishi mazuri.
بألف ليلة وليلة.
Sina mengine niyajuayo au niyawezayo isipokuwa hayo tu, nikamhakikishia. Usivunjike moyo wala usikate tamaa. Akanitia moyo. Hapo akaingia ndani. Punde si punde akatoka amechukua shoka na kamba, akaniambia, chukua shoka na kamba hii uende msituni ukakate kuni kama wafanyavyo wengi, upate riziki yako. Lakini kama nilivyokuhusia, jihadhari sana usitambulikane na yoyote. Inshallah Mwenyezi Mungu atakusaidia na kukuepusha mabaya.
بألف ليلة وليلة.
Nikavipokea vile vitu kwa shukrani nyingi. Nikafanya kama alivyoniambia yule mhisani wangu. Baada ya muda nikaweza kujinunulia shoka na kamba yangu mwenyewe. Nikamrudishia vyake na kumshukuru sana kwa wema na ukarimu wake. Basi nikawa nafanya kazi hiyo ya kwenda mbali msituni kukata na kuchanja kuni na kuzibeba kichwani na kuziuza mjini kwa nusu dinari, ambayo nilimpelekea yule mfadhili wangu kuchangia masurufu ya pale nyumbani. Nikaishi maisha haya kwa muda wa mwaka mzima. Siku moja nikaenda mbali msituni ambako baada ya muda niliona shina kubwa la mti ulioanguka. Nilipokuwa nikikatakata mizizi yake mikavu, mara shoka yangu ikagonga kitu kama chuma. Nikashtuka, nikataka kujua ni kitu gani kile. Nilipopafukua, mara nikaona pete ya shaba iliyobanwa kwenye mlango wa chuma cha pua uliolazwa. Mara ile ile nikaingiwa na tamaa, nikaendelea kupafukua pale mahali mpaka mlango mzima ukaonekana vizuri. Nilipoufungua nikaona ngazi iliyoteremka chini ya ardhi. Nikaingiwa na tamaa zaidi. Hapo nikatweka shoka langu begani kujihami, halafu nikashuka taratibu nikiifuata ile ngazi. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Nilipofika chini nikajikuta nimo katika kasri zuri la fahari lenye nguo za marumaru ya rangi ya dhahabu ambalo bado sijaona mfano wake. Lilikuwa liking'aa kwa nuru za taa zilizoangaza kote mle ndani, mithili ya mchana wa adhuhuri. Nilipokuwa nikistaajabia nakshi na uzuri wa mle ndani, mara akatokea msichana mmoja mzuri ajabu, mwenye sauti nyororo ya kuvutia. Akaniuliza kwa mshangao mkubwa kama mimi ni mwanadamu au jini. Nilipomhakikishia kwa unyenyekevu kuwa mimi ni mwanadamu, yule msichana akaniuliza tena kwa mshangao mkubwa huku akivuta pumzi ya kumtuliza roho. Je, ni kitu gani kilichokuleta humu ambamo nimekaa peke yangu kwa muda wa miaka kadhaa bila kumwona binadamu yoyote isipokuwa wewe tu? Sasa kwa mara ya kwanza, sauti na maneno yake yalinivutia na kuniyeyusha roho. Nikamjibu na kumweleza jinsi nilivyofika mle, nikimthibitishia kuwa kufika kwangu mle huenda kukamfariji na kumwondolea huzuni, mashaka na upweke aliyokuwa nao.
بألف ليلة وليلة.
Hapo nikaanza kumweleza yule msichana masaibu yangu yote toka awali hadi akhiri. Kisha akanambia, basi na mimi sasa nisikilize nikueleze mkasa ulionipata. Ndipo yule msichana akaanza kunieleza hivi: jua kuwa mimi ni binti mfalme ya Stimerus atawalaye kisiwa cha mpingo cha Ebenus. Nilipopata umri wa kuolewa, baba yangu akanioza binamu yangu. Lakini usiku wa harusi yetu, kabla sijasindikizwa kwa mume wangu, nikanyakuliwa na jini, likaruka nami angani. Liliposhuka likanileta humu ambamo limeniweka mahabusi. Ijapokuwa limeniwekea kila kitu cha tunu, nikawa nimo katika huzuni na upweke usiokisika. Kilio changu na huzuni zangu walakini hazikunisaidia kitu mpaka mwisho nikayazoea maisha haya ya upweke. Na kwa kuwa halikutaka jamaa zake wajue uhusiano wake nami, huwa linakuja kwangu siku moja kila baada ya siku 10. Walakini nikihitaji chochote naigusa tu hirizi iliyoko hapa na mara moja litatokea. Hivi sasa kuja kwake limebakisha siku 6 tu. Je, utanifanyia heshima na hisani ya kuwa mgeni wangu na kubaki nami humu mpaka siku moja kabla halijaja?
بألف ليلة وليلة.
Baada ya kumridhia matakwa yake, yule mtoto wa kike akanishika mkono, akaniongoza moja kwa moja mpaka kwenye hamamu iliyojaa maji ya marashi na manukato. Akaniletea libasi nadhifu ya kitajiri. Ukishaoga, akaniambia, vaa nguo hizi. Baada ya kujikwatua vizuri, nikavaa zile nguo. Halafu akanichukua mpaka kwenye sofa moja. Hapo tukapumzika, tukala maakuli ya aina aina aliyoyatayarisha wakati nilipokuwa katika hamamu. Chakula hicho ambacho alikiandaa kwenye ukumbi mkubwa mzuri wenye mapazia yaliyonakshiwa kwa nyuzi za hariri na zari, kilipakuliwa katika sahani za dhahabu. Tulipomaliza kula, yule msichana akaniacha nijinyooshe kidogo, kwani alijua kuwa nilichoka sana kutokana na ile kazi yangu ya kukata kuni.
بألف ليلة وليلة.
Baada ya muda wa saa moja hivi nikaamka. Nikajikuta nimerudiwa tena na nguvu zangu kamili. Yule binti sultani akaniuliza kama ningependa kunywa chochote. Nikamwambia nimeridhika. Nikamshukuru tena kwa wema na ukarimu wake, kwani nilijikuta nimesahau kabisa matatizo na masaibu yote yaliyonipata. Usiku wa pili baada ya kula, tukawa tunakunywa divai. Ndipo nilipomsihi yule binti sultani atoke mle ardhini, atoroke nami huko nje kwenye mwangaza wa jua. Hayo usemayo, akanionya, hayawezekani abadan. Badala yake akanitaka mimi nibaki naye mle kwa ule muda uliobakia. Itakapobakia siku moja tu kabla jini halijaja, nirudi msituni mpaka litakapoondoka tena, niwe nafanya hivyo mara kwa mara.
Hiyo ndiyo njia ya pekee, akanihakikishia. Hakuna njia nyingine yoyote ya kuweza kulikimbia wala kuliepuka jini hilo. Binti Sultani, nikamwambia, ama kusema kweli hayo unayoyasema kwa kumwogopa huyo jini, lakini mimi simwogopi yeye wala hii hirizi yake.
بألف ليلة وليلة.
Kusikia maneno hayo, yule msichana akashtuka na kunisihi nisijaribu jambo lolote la kuweza kuhatarisha maisha yangu na yake. Lakini kwa kuwa ile divai ilikuwa imeshaniingia kichwani, nikaipiga teke ile hirizi iliyokuwa pale karibu yangu. Lo, masalale! Mara ile ile kasri likaanza kutingishika na mara likazuka giza la ajabu lililotanda kote mle ndani. Ndipo yule msichana akaniarifu kwa woga na huzuni kuwa lile jini linakuja kwa hasira na kwamba nifanye haraka iwezekanavyo nitoke mle niyaokoe maisha yangu. Mara ile ile divai niliyoinywa ikanitoka fye kichwani, nikajikuta natapatapa ovyo pale nilipokuwa. Katika kujaribu kwangu kukimbia na kuiparamia ile ngazi ya kutoka nje, nikalisahau shoka na ndara zangu, na kabla sijawahi kutoka nje, mara lile kasri likafunguka na jini refu ajabu likatokea. Lilikuwa la kutisha mno, lenye ndevu na masharubu marefu. Likamuuliza binti sultani kwa hasira na sauti ya kutisha, una nini na hata ukanigutusha na kuniita namna hii? Samahani sana kwa kukuita hivyo, akajibu yule binti sultani kwa woga. Leo sihisi vizuri kwa ajili ya upweke nilionao. Kwa hiyo nilikunywa divai ili niwaze. Nilipojaribu kunyanyuka nikashikwa na kizunguzungu, nikaiangukia hirizi. Lakini lile jini lilikushaiona shoka na ndara zangu, likasema kwa ghadhabu,
بألف ليلة وليلة.
kedhabu wa mwisho we! Je, vitu hivi ni vya nani na vimefikaje humu? Sijui, akajibu yule msichana huku akitetemeka kwa hofu. Naviona sasa. Inawezekana wakati ulipokuwa ukija kwa haraka ukavikumba njiani. Huwezi kuniambia hivyo, likafuka tena lile jini. Hapo likaanza kumwadhibu na kumtesa yule msichana aseme vile vitu vilikuwa ni vya nani. Kwa ajili ya kilio chake kilichosababishwa na maumivu aliyokuwa akiyakabili, nikashindwa kustahamili. Hapo nikavua zile nguo za kitajiri nilizokuwa nimezivaa, nikavaa zile zangu za kimaskini nilizokuwa pale pembeni. Nikanyata polepole mpaka pale penye ule mlango, nikauinua taratibu, nikatoka mle ardhini, nikatoweka.
بألف ليلة وليلة.
Nilipojikuta tena msituni, nikarudi pole pole mjini kwa rafiki yangu mshona nguo, huku nimeubeba mzigo wangu wa kuni nikiwa nimejaa huzuni kwa yale masaibu yaliyotokea mle ardhini. Yule mshona nguo aliyefikiri labda nimepatikana na maafa aliponiona akafurahi sana, lakini mimi sikuwa na furaha hata kidogo. Walakini sikuweza kumweleza yale niliyoyashuhudia wala yale yaliyonipata mimi, ila nilifululiza moja kwa moja mpaka chumbani kwangu ambako nilijifungia na kulia kwa uchungu nikijilaumu kwa yale makosa yangu. Ikawa namfikiria tu yule binti sultani mzuri, mwema, aliyeishi peke yake mle ardhini kwa muda wa miaka kadhaa bila kuonana na mwanadamu yoyote, na jinsi alivyonikaribisha kwa wema na yale niliyomtendea kwa kupiga teke ile hirizi na ile adhabu kali aliyokuwa akiikabili. Wakati nilipokuwa nikitafakari hivyo kwa huzuni, mara mshona nguo akabisha mlango. Akaingia ndani akaniambia, hapo nje pana mzee mmoja mwenye shoka na ndara zako. Asema ameviokota msituni. Kaambiwa na wakatakuni wenzio kuwa ni vyako na unapatikana hapa. Sasa amekuja anataka kukuona akukabidhi mzigo wako. Niliposikia maneno hayo, roho ikanipasuka. Nikabadilika rangi kwa woga, na kabla sijamjibu lolote, mara sakafu ikafunguka na lile jini ambalo lilikuwa yule mzee likatokea.
بألف ليلة
Kwa kuwa alikuwa ni jini, mjukuu wa Ibilisi mkuu wa majini yote, baada ya kumwadhibu vibaya yule msichana akajigeuza mzee, akalichukua shoka langu na ndara zangu, akaenda msituni kunitafuta na kuwauliza wakatakuni wenzangu ninakopatikana, mpaka mwisho akajua ninakoishi. Basi bila kutamka lolote, ghafla lile jini likaninyakua likapaa nami angani kwa kasi ya umeme. Baada ya muda likashuka tena kwa kasi ile ile. Lilipotua likapiga guu chini na mara ile ile ardhi ikafunguka. Ndipo nilipopotewa fahamu. Nilipofumbua macho nikajikuta katika lile kasri ambamo usiku uliotangulia nilistareheshwa na binti sultani. Mara nikamwona yule binti sultani amelala sakafuni akilia kwa maumivu huku damu ikimtiririka. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela Leila.
بألف ليلة وليلة.
Huyu hapa mpenzi wako, lile jini likamwambia yule msichana. Binti sultani akainua kichwa akanitazama kwa huzuni, halafu akalijibu kwa sauti dhaifu, mtu huyu simjui wala sijapata kumuona maishani mwangu. Je, bado hujatosheka na adhabu kali kwa sababu yake? Lile jini likauliza tena kwa kufoka. Lakini yule binti sultani akashikilia hanijui na kwamba hakuna sababu yoyote kwa nini aseme uongo na kunitia hatarini. Hapo lile jini likatafuta upanga wake, likamwambia, vema, kama ni hivyo basi chukua upanga huu umkate kichwa. Yule msichana akanyanyuka, akaupokea upanga kwa shida, akabatabata mpaka pale nilipokuwa. Akanikaribia, akaniangalia machoni kwa huzuni, kana kwamba anataka kuniambia kuwa kifo changu na chake vinasababishwa na kosa langu mimi mwenyewe. Badala ya kuniangalia machoni kwa nukta chache, akageuka akaliambia lile jini, nitamuuaje mtu nisiyemjua na asiye na hatia? Huwezi kumuua kwa sababu ni mpenzi wako, na jana usiku ulilala naye humu. Likafoka tena lile jini.
بألف ليلة وليلة.
Hapo lile jini likanigeukia mimi, likaniuliza kwa ukali kama namjua yule msichana. Nilipomjibu kuwa simjui, likampokonya yule msichana ule upanga, likanigeukia, likaniamuru nimfyeke kichwa nipate kujisalimisha. Ukifanya hivyo, likasema, ndipo nitakapohakikisha na kuamini kuwa kweli humjui. Nikaupokea ule upanga, nikamwashiria kwa macho yule binti sultani aliyekuwa hoi pale sakafuni asiogope, kwani ningemuua ni kama ningejiua mimi mwenyewe. Nia yangu ilikuwa ni kumuua yule jini, lakini mtazamo wa yule msichana ukanipunguza nguvu na ushujaa. Nikautupa chini ule upanga, halafu nikaliambia lile jini, siwezi kumuua mtu dhaifu namna hii asiye na hatia na nisiyemjua. Kwa hiyo nifanye upendavyo, lakini nakataa kabisa kutii amri yako ya kikatili. Ala, kumbe ni hivyo, likasema lile jini.
بألف ليلة وليلة.
Sasa nimefahamu, basi mtatambua cha mtema kuni. Mtaona kuwa mimi si wa kudanganywa wala kuchezewa. Hapo lile jini likaunyakua ule upanga mkononi mwangu, na kwa dharuba moja likamfyeka mkono yule msichana. Kabla halijamfyeka wa pili, maskini binti sultani akanipungia ule mkono, halafu akakata roho. Nilipoona vile nikapotewa na fahamu. Nilipofumbua macho, lile jini likaniambia, "Je, unaona jinsi wasioaminifu waadhibiwavyo? Katika jamii yetu sisi majini, mwanamke akiwa si mwaminifu huadhibiwa kifo. Mintarafu wewe," likaendelea, "nitakufanyia hisani na kukugeuza mnyama. Kwa hiyo nakupa fursa ya kuchagua ni mnyama gani unataka nikugeuze: mbwa, punda au simba. Chagua mnyama mwitu au ndege wa namna yoyote umpendaye."
ألف ليلة وليلة.
Kusikia maneno hayo nikaingiwa na tumaini la kibua. Ili kulipunguza hasira, nikaliambia, ewe jini, maadamu umekata shauri kuniachia maisha yangu, huwi mkarimu kanisamehe kosa langu kama vile mwema mmoja alivyomsamehe jirani yake mwovu kwa maovu aliyomtendea? Lile jini likataka kujua mkasa huo wa majirani, likauliza, hebu nieleze mkasa wa hao majirani wawili. Kufika hapa, yule walii wa pili akasema, bila shaka bibi mwema, wewe na waliohudhuria hapa mngependa kusikia kisa hicho. Walipokubali, basi yule walii wa kwanza akasimulia
بألف ليلة وليلة.
kisa cha mtu aliyemwonea kijicho jirani yake. Hapo kale, akaanza yule walii, paliondokea watu wawili waliokuwa majirani. Mmoja akawa anamwonea kijicho mwenzake mpaka yule aliyeonewa kijicho akawa hana raha hata kidogo, ya kula, ya kunywa, wala ya kulala, isipokuwa kumfikiria tu yule jirani yake mwovu. Basi yule aliyeonewa kijicho alipogundua kuwa mwenzake kamkalia vibaya, akakata shauri kuepukana naye, si kwa kuuhama tu mtaa aliyokuwa akiishi, bali kuuhama kabisa ule mji ili asikumbane tena na yule mshari wake, akiamini kuwa asipokutana naye huenda yule mshari akamsahau. Basi baada ya kuuza nyumba na vitu vyake vyote, yule alionewa kijicho akauhama ule mji, akauhamia mwingine uliokuwa mbali sana na kule alikoishi yule jirani yake mwovu. Huko alikohamia nje ya mji, yule alionewa kijicho akajinunulia kijumba na sehemu ndogo ya ardhi iliyokuwa na kisima kikuukuu chenye maji ya kunyunyizia bustani.
بألف ليلة وليلة.
Akaishi huko kwa amani na utulivu bila bughudha yoyote, akitumaini hatakutana tena na yule hasidi wake. Basi ikawa amepumzisha roho yake katika hali ya kiwalii ya kumcha Mungu na kuwasaidia maskini na mawalii wengine waliokuja kumzuru. Sifa, wema na ukarimu wake ukaenea kote, hata kwa waliokuwa mbali, matajiri, maskini, wenye vyeo na wasio na vyeo, wote wakawa wanamzuru ili awabariki na awaombee dua. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Siku moja sifa zake zikamfikia yule hasidi wake. Yule hasidi baada ya kusikia sifa za jirani yake wa zamani na mafanikio yake, akaazimia kwenda kumwangamiza. Akafunga safari. Alipowasili pale alipoishi yule aliyeonewa kijicho, akakaribishwa vizuri na yule walii. Hapo hasidi akatoa udhuru wake. Akamwambia yule walii kuwa amekuja kwa jambo la dharura na la faragha, na kwamba angependa watoke nje kidogo wakayaongee huko. Walipotoka nje, yule hasidi ikawa anamtolea mwenzake hadithi ndefu za uongo, huku wakijongea mbele mpaka wakafika pale kisimani. Ghafla hasidi akamrukia walii ambaye hakutazamia mwenzake angemdhuru, akamsukuma mle kisimani. Baada ya kuhakikisha kweli kamtumbukiza, hasidi akaondoka bila kuonekana na yoyote, huku amejaa furaha, akiamini kuwa sasa ameshamwangamiza yule jirani yake wa zamani. Lakini hasidi hakujua kuwa tangu zama za kale mle kisimani mliishi majini, na kwamba mara alipomtumbukiza majini walimdaka yule walii bila kudhurika, wakamsalimisha kwa kumtoa nje na kumwacha karibu na kile kisima.
بألف ليلة وليلة.
Wakati huo walii alikuwa karukwa na akili, alihisi amepatikana na ajali mbaya. Hakuweza kusema wala kufanya lolote. Ikawa yukimya pale alipolazwa na wale majini. Mara akamsikia mmoja wa wale majini akimuuliza mwenzake, "Je, mlevi huyu ni nani na imekuwaje akatumbukia kisimani? Huyu si mlevi, bali ni walii mwema mcha Mungu aliyeuhama mji fulani kwa uhasidi wa jirani yake mwovu. Hivi sasa anaishi hapa kwetu. Akajibu mwenzake, wema wake na sifa zake zimemfikia hata sultani wa nchi hii aliyedhamiria kesho kuja kumzuru kwa minajili ya kumwombea Mungu binti yake aliyekumbwa na jini Maimun bin Dimdim aliyempenda. Akajibu mwenzake, lakini je, huyo binti sultani anawezaje kutibika kama amekumbwa na Maimun? Jini wa kwanza akauliza tena. Walii anaweza kumtibu kama atayanyofoa manyoya 7 kutoka katika doa jeupe lenye ukubwa wa sarafu lililoko kwenye mkia wa paka wake mweusi. Akiyachoma na kumfukiza nayo, Maimun atamtoka kichwani na hatamrudia tena. Akajibu jini wa kwanza baada ya kutamka hayo, wakenda zao.
بألف ليلة وليلة.
Asubuhi ya pili, mawali wenzake waliokuwa na wasiwasi wa kutojua walikokwenda wakafurahi sana kumkuta walii kalala pale kisimani. Naye akawaeleza jinsi yule mgeni wake alivyojaribu kumdhuru. Wakati akiongea na wenzake hivyo, mara paka wake mweusi akatokea, akamchukua, akampakata, akamnyofoa manyoya 7 kama alivyotamka yule jini. Wakati alipokuwa akiongozana na wenzake kuingia ndani, mara akamwona sultani anawajia akiongozana na kundi la askari na wazee wa majilisi yake. Msikilizaji, usikose kusikiliza sehemu itakayofuata ya Alfu Lela U Lela. Ulikuwa nami msimulizi wako Fatia binti Abeid.